Katika visa vyenye ibra, moja katika wazee wenye hikma alikuwa amekaa karibu na mto, mara akamuona scorpion ameanguka katika ule mto na anashindwa kujisaidia kutoka pule ndani ya maji. Sasa akapeleka mkono ataka kumuokoa. Yeye khuluq yake ni anapomwona mtu yuko katika shida amsaidie, amuokoe. Akipeleka mkono, scorpion amemuuma. Karudisha mkono, maumivu makali. Lakini akakaa kidogo, yalipotulia ile maumivu akapeleka tena mkono, akaumwa tena. Kuna bwana yuaona lile tukio, alipokuwa ataka kupeleka mkono wake mara ya tatu, amwambia mzee, wewe hupati somo, hupati ibra, umeumwa mara mbili na bado ataka kupeleka mkono mara ya tatu. Akapeleka mkono tena, akafanikiwa kumuokoa yule scorpion. Kisha akamrudia yule bwana akamwambia, scorpion kuuma ni tabia yake na maumbile yake, na mimi maumbile yangu ni kuwa na huruma na kuwa na atfu. Siwezi kuona kitu cha zama nikakiwacha. Kwa hivyo mimi sitoamiliana naye kwa tabia yake, hata kama ameniuma mara moja mbili, nitavumilia, nitamtoa. Angalia watu walivyokuwa na hikma. Lakini haimaanishi tukisema hilo kuwa ikiwa anakuuma na anakuuma na wala hana namna, ukae hapo hapo mpaka ujifikishe wewe katika maumivu ama uangamie. La, kwa taka utakayokuwa nayo, ile nguvu atakayokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi. Yule ambaye kwamba anakukosea, jitahidi wewe kulitatua lile kosa kwa muamala na akhlaq zilizokuwa nzuri za kiimani na Kiislamu, lakini isifike mpaka kuangamia. Kuna dirasa ilifanywa, research, katika kumwangalia chura, frog, anahimili kiasi gani. Katika ile dirasa kulichukuliwa sufuria ikatiwa maji, akaingizwa chura ndani, ikawashiwa moto. Yale maji yakawa yanaanza kupata moto, chura yuko ndani. Katika power alizopewa chura na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuenda na hali ilivyo. Maji baridi anayavumilia, ya moto pia anayavumilia. Na ni mtu mshupavu, yani hakubali kushindwa haraka. Kwa hivyo yule chura akabakia pale pale ndani, maji yanashika moto bado yupo ndani, mpaka maji yanachemka bado yupo ndani. Sufuria ipo wazi, na chura kwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu aweza kuruka, akatoka nje ile sufuria, lakini hakutoka mpaka kafariki mule mule ndani kutokamana na kuchomeka. Hii dirasa wakaisoma maulama, wakasema nini ambacho kwamba kilimfanya chura abakie mpale mpaka kumalizika? Wasema ni ile israri aliyokuwa nayo na azima kuwa hakubali kushindwa, ataka kubaki pale pale. Kwa hivyo mimi nitapambana mpaka dakika yangu ya mwisho. Usiwe kama chura, usiwe kama chura ukaangamia. Vumilia, kaa pale kwenye yale maji, yache yashike moto, yachemke, lakini ukiona yanakushinda nguvu, ruka utoke. Kwa hivyo msaidie mwenzako anayekukosea, amiliana naye kwa akhlaki zako. Ukimwona sasa anavuka mipaka, mwekee mpaka wake, usikubali kufika katika kuangamia. Kwa hivyo amilu nasa bi akhlaqikum la bi akhlaqihim, waamilieni ama amilianeni na watu kwa akhlaki zenu, si kwa akhlaki zao.